Wa min suwari dhulmi zauja, na miongoni mwa njia ya kumdhulumu yule mke, ihmalu rajuli zaujatahu, ni pale anapompuuza, anapompotezea mwanamume yule mke wake, wa i'raduhu anha, na kujiweka mbali na yule mke wake, wa tarkuha muallaqatan, na kumwacha yule mwanamke ni kama kitu kilichowekwa ambacho hakina faida. Kuna baadhi ya wanaume tuko hivyo, sio? Hata kama unayo hiyo tabia huwezi kuitikia, lakini bali linsan ala nafsihi basira, mwanadamu kwenye nafsi yake yeye mwenyewe anajielewa. Shekh, kuna baadhi ya wanaume tuko na hali hii, yani mke wake kwake hana thamani, ni mtu wa kutengwa na kuachwa kama kwamba hana maana na faida ndani ya nyumba ile. Wa hadha min su'il khuluqi, na jambo hili ni miongoni mwa tabia mbovu na mbaya. Fahina yakau baina zauji wa zaujatihi mushkilatan, pindi inapotokea baina ya huyu mume na mke tatizo, jambo likawafanya mkakorofishana kwenye nyumba, ya'madu ba'du al-azwaj, wanadhamiria baadhi ya wanaume katika ndoa, ila tarki zaujatihi fi baiti ahliha, anakwenda kumuacha yule mke wake katika nyumba ya familia yake, duna suali anha, pasi na kumuulizia chochote. Kuna baadhi ya wanaume tuko hivyo, amekosana na mke wake, anaona suluhisho ni kumbeba mwanamke yule na kumpeleka kwao. Kisha anapompeleka kule kwao, hana mpango naye, hana habari naye, hamtumii pesa za matumizi, wala haendi kumwangalia wala kumpigia simu, hana habari naye, yuko kule. Na ndio kuna baadhi ya watu ambao walokosa ilmu, mwanamke yule anapokaa miezi hiyo mitatu bila kutumiwa chochote, bila kuambiwa lolote, bila kuhudumiwa na yule mwanamume, wanampa elimu ya ushetani, wanamwambia wewe ushaachika bwana, ashakuacha yule, miezi mitatu haja kuangalia. Wallahi akae miaka 10, miaka 20, lakini ikiwa mwanamume hajamtamkia nimekuacha, bado ni mke wake. Wacheni wazee kuwaozesha wake za watu kwa waume wengine. Na haya ni mazingira ambayo tunaishi nayo leo. Anaambiwa bwana, wewe ushaachika bwana, mume ashakuja olewa, kumbe anamuozesha binti yake ndoa juu ya ndoa. Yule anakwenda kuzini naye, mke wake maskini ya Mungu anaziniwa, mume ndio yuko kule amekaa habari yana. Sasa baadhi ya wanaume tuko na hiyo tabia, umekosana na mke wako unamwacha kwao, habari naye huna. Warubama arada bidhalika taadibaha, na huenda ikawa amekusudia mwanamume juu ya hilo eti kumwadhibu nani? Kumwadhibu mke wake, kumwadabisha, atakula jeuri yake, akae huko, maisha magumu kijijini huko, ale miogo ya kuchemsha huko, mpaka akija tumbo limefanya sugu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fayahjuruha hajran tawila, anamuhama mke wake, kumuhama kwa muda mrefu. La yajuzu lahu, jambo hili halifai kwa mwanamume umfanyie yule mke wako. Mukhalifan bidhalika shar'a Allah, unapolifanya hilo jambo unakhalifu sheria ya nani? Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake kwa wema, tangamaneni na wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, pindi mtakapochukizwa na kukasirishwa na jambo kutoka kwa hao wanawake, ikawa mwanamke kuna jambo analifanya linakuudhi, linakukera ndani ya nyumba, angalia Allah anakuambia nini? Faasa an takrahu shay'a, huenda mkachukia kitu kwa hao wanawake. Wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na akajalia Mwenyezi Mungu ndani yake kheri nyingi. Komaa mtoto wa kiume, dhiki unazopitia juu ya yule mke wako, komaa, huenda kuna kheri kubwa ndani ya huyo mke wako. Shekhe, kaangalie Suratu Nisa aya nambari 19. Waqala jalla wa ala aidan, amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, fa imsakun Bima'rufin au tasrihun biihsan. Ishi na yule mwanamke akiwa ni mke wako kwa wema. Ukiona amekushinda basi achana naye kwa wema. Haya si ndio maneno tunaambiwa katika masala ya kuoa. Hizi aya lazima makadhi wakati wanaozesha watu wafanye nini? Wazisome. Ishi na mke wako kwa wema. Imetokea kuachana, muachane kwa wema sheikh. Ukiona umeshindwana naye tabia, mwambie bwana, mke wangu, minal yaumi taswafaina wa natwi ma jara minna wala kana wala sara wala kultum wala kulna. Sio tengana naye basi, mwambie chika hii bwana, divorce yako, huenda Allah akakupa mwenye kheri na wewe bwana. Haya, shururua na mimi, huenda Mwenyezi Mungu akanipa mwenye kheri na mimi. Lakini sio kukaa na kumtesa yule mtoto wa kike kisa kuna tabia inakukera kwa yule mtoto wa kike. Usimfanye awe kama yuko jela prison pale. Kaangalia Suratul Bakara aya nambari 229.